Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu Muislam na yule ambaye si Muislam, tunaendelea na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika somo la 33, idha'u Quraishin li rasuli sallallahu alaihi wasallam, maudhi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya wafati zauja rasuli wa ammihi, baada ya kufa mke wa Mtume na baba yake mdogo Mtume, akhadhati Quraishun tuudhi rasula, walianza Makuraishi na kuendelea kumuudhi Mtume. Fakanu yanthuruna alayhi turaba, wakawa wanammiminia na kumwagia mchanga. Wadhauna ausakha alhayawan, na wakimwekea uchafu wa wanyama. Alayhi fi salatihi, juu yake Mtume akiwa katika swala. Wanachukua mautumbo ya mnyama na mauchafu mengine, basi wanamwekea Mtume wakati yumo ndani ya swala. Wataallaqu bihi maratan, na mara moja walimng'ang'ania. Waqalu lahu, na wakamwambia, anta alladhi turidu an taj'ala al-alihata ilaha wahida, wewe ndiye ambaye unataka kumfanya Mungu kuwa ni Mungu mmoja. Fataqaddama Abubakari wa khallasahu minhum, basi akatokea Abubakari na akamnusuru na kumtoa katika mikono ya watu hawa. Waqala lahum, na Abubakari akasema kuwaambia, ataktuluna rajulan an yakula rabbi Allahu, mnataka kumuua mtu anayesema Mola wangu ni Allah. Haya, ama hizi ndio changamoto ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutana nazo katika harakati ya kuitangaza dini hii ya Kiislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.